Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Babu. Na nikikufunga leo lazima nifanye sherehe. Nikikufunga lazima nifanye sherehe. Nashangilia kweli kweli.
Kwa nini ushangilie?
Sasa mimi najua kucheza. Nacheza na bingwa.
Hawezi, hawezi.
Mimi nacheza na bingwa.
Huyu.
Sasa mimi hata kucheza sijui. Mimi nacheza na bingwa. Sema kusudi rafiki yangu. Kitu naiona iko wapi bana? Si. Mtihani leo wewe. Unachezaje? Mwanzo ulifaa. Naficha. Na mimi naficha kama ile nyimbo naficha na. Ongea na huyu. Mimi na kigugumizi.
Boxer kwanza wewe tena wewe pia boxer wewe kwa muhimu sana.
Fatuma njoo.
Mimi na kigugumizi. Mimi na kigugumizi.
Wewe nani alikwambia mgumizi akubaliki kwenye boxer hawezi kuwa bingwa.
Bingwa wewe. Mimi sijui. Kwa hiyo tuongee kwanza.
Mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine wewe kama wewe umejiandaaje na timu kwa ujumla?
Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri na mazoezi sasa hivi tunafanya vizuri zaidi, na timu pia tumejiandaa vizuri, na kwa uwezo wa Mungu tutaendelea pale pale ndo tulipobakisha.
Okay, binafsi yako wewe umekuwa mechi nyingi za mzunguko wa kwanza umekuwa ukianzia benchi, kwa maana unamwacha Yasin Mustafa akicheza akipata nafasi. Pengine hili unadhani unaweza ikabadilika kwenye mzunguko wa pili?
Yote ndo katika mpira yapo, kwa sababu tunafanya ndo mazoezi sote na kwa bidii, lakini mwisho wa siku lazima wacheze ndo 11. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu kibaya, kwa sababu mwalimu ndio anayeamua.
Watu wengi wanabeza sana kiwango chako, yaani wanasema kwamba Adeyum ni mchezaji ambaye hakustahili kucheza Yanga kwa uwezo wake. Wewe hili unawaambiaje?
Kikubwa nafasi, unapopata na nafasi kila siku unajenga confidence. Kwa hiyo mi sidhani kwamba nina kiwango kibovu ama nina kiwango kizuri. Mwalimu anapokupa nafasi yani wewe ndo unatakiwa ndo kuprove ili uwaoneshe watu kama na wewe una kitu fulani cha kuisaidia timu.
Kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi fainali ile baada ya kushinda, mwishoni pale uliongea ukasema kwamba tutawafunga tena na tutawafunga tena Simba, ukiwa unamaanisha Simba. Kipi kinakupa kiburi hicho? Kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba imechukua inashiriki michuano ya iko katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la ligi ya mabingwa Afrika, inashikilia ubingwa wa ligi kuu msimu mitatu mfululizo. Kipi kinakupa kiburi?
Kweli Simba timu kubwa, ila Yanga timu kubwa zaidi. Kwa hiyo ninazungumza vile nikiwa kama yani ni mchezaji afu nina maono fulani kwamba sisi timu yetu ndo msimu ndo tumejiandaa ndo kufanya kitu. Kwa hiyo yoyote atakayekuja sisi kwetu ni pointi 3 tu.
Adeyum unaonekana kama ni mchezaji mmoja mwenye bahati sana kwa Tanzania, kwa sababu tayari umeshazichezea timu zote kubwa mbili za Tanzania, nikimaanisha Simba, ulianza na Simba, sasa pengine kipi kipya ama ni siri gani ambayo inasababisha wewe ukawa hivyo? Maana wachezaji wengi wanatamani hilo, lakini pengine hata timu moja tu wanashindwa kufunga.
Mpira ni mchezo wa wazi. Unapojituma, unapofanya kazi, huwezi jua Mungu alichokipanga. Kwa hiyo bidii, nidhamu ndo humfikisha mtu ndo sehemu ambayo yeye mwenyewe anataka kufika. Kama Mungu hakupanga huwezi kufika, lakini kama atapanga utafika mbele na mbele zaidi.
Tuambie sasa malengo yenu.
Yanga msimu huu malengo yetu ni kuchukua vikombe vyote, FA na ligi, na vile vile kwenda ndo kucheza Champions League na kufanya pia vizuri zaidi.
Timu gani ambayo msimu huu ambayo unahisi kwamba inaweza ikaizidi sana Yanga?
Mbio zake za ubingwa.
Mpira ni mpira, huwezi ndo kuibeza timu yote. Timu yote yani ndo iliyokuwepo ndo kwenye ligi ni inaweza ndo kufanya kitu kikubwa. Sisi kama ndo tunavyo ndo jiandaa, tutajiandaa zaidi ili kuto ndo kupoteza mechi kama ndo tulivyoanza.
Unazungumzaje maingizo mapya? Unamzungumzia Razak Fiston, unamzungumzia Dickson Job pamoja naye ambaye ameshaanza kufanya naye kazi, unamzungumzia Saido Ntibazonkiza.
Wote ni wachezaji wazuri, kwa hiyo wao wamekuja ndo kutuongezea kitu, tunatakiwa tuwe ndo kitu kimoja ili tufikishe ndo malengo ya timu.
Yasin Mustafa, mchezaji ambaye anaonekana kama amekuja kuziba nafasi yako. Toka amekuja, yani wewe unakuwa wenyewe wanakuwa mtaani wanasema anakuchomesha mahindi.
Amna, mpira ni mchezo wa wazi. Yeye amepata nafasi, ameperform vizuri, kwa hiyo unatakiwa na wewe sasa ujiulize, mimi nakosea wapi, nina nini hivi, ili siku na wewe ukipata nafasi ndo ucheze ndo zaidi yake.
Yeye achome mahindi.
Sio kuchoma mahindi, mpira ndo ndivyo ulivyo, hatuwezi ndo kucheza sote.
Shukrani.
Asante.
Kwa maisha yako labda tueleze kwa ufupi.
Unapenda maisha huyu. Hey.
Kempu hapa.
Kempu ndo kama mnavyoiona hiyo, ipo vizuri, tunaishi vizuri, hakuna shida ya aina yoyote, malazi mazuri, yani kila kitu tunapata kwa wakati kabisa, hakuna shida aina yoyote.
Mahitaji.
Mahitaji yote tunapata kwa wakati kabisa, hakuna tatizo la aina yoyote.
Watu walikuwa wanasema kwamba Yanga wanajikaza tu, wanadai mishahara ya miezi sijui mitatu sijui miwili, yaani kama ile Yanga ya msimu uliopita. Vipi msimu huu?
Hakuna mchezaji hata mmoja anayedai mshahara. Mshahara unatoka kwa wakati kabisa, hakuna mtu ndo anayedai mshahara mpaka sasa hivi.
Wananchi ambao wanaangalia kupitia SN Digital kwamba Yanga mnaishi maisha gani, Yanga matarajio yenu msimu wa 2020.
Yanga tunaishi maisha mazuri, na msimu huu kaeni mkao wa kula, hakuna shida ya aina yoyote, kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, tupo vizuri. Jiandaeni na msimu huu kuja ndo kusherehekea tu vikombe vilivyobaki. Asante.
Unasema uwezo mchezo. Kwa nini uwezo? Unaona kama
Mimi naweza kera PS na michezo mingine, lakini pool table mi sijajifundisha.
Kwa hiyo mbabe wako.
Ananifunga kila siku. Silijui. Ni najifunza ndo kupitia kwake.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.